بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 19 mwezi wa Shawwal mwaka wa 1441, tuendelea na silsila ya ad-durus al-manhajiyya na risala usulu ad-da'wa as-salafiyya للشيخ الدكتور عبد السلام بن برجس رحمه الله تعالى. Tuifikia al-aslu sabi', msingi wa saba miongoni mwa misingi ya da'wa as-salafiyya al-mubaraka aliyoiorodhesha Sheikh Abdul Salam rahimahullah. قال: الابتعاد عن الحزبيات والجماعات الإسلامية السرية. الابتعاد عن الحزبيات والجماعات الإسلامية السرية. Miongoni mwa misingi ya hii da'wa salafia mubaraka kujiweka mbali na uhizbia, makundi yanayojinasibisha kuwa ni makundi ya Kiislamu ya kisiri ambao wana ajenda zao za siri pasi na mujtama wa Kiislamu. نحن كما تعلمون في هذا الزمان نشاهد ونرى جماعات تنشق عن جماعة المسلمين الشرعية بما لديها من أفكار وأنظمة وتخطيطات، وكل هذه الجماعات تجتمع على هدف واحد، وهو كراهة المجتمع المسلم الشرعي والنظر إليه على أنه مجتمع جاهلي. Sema leo sisi kama mnavyojua katika zama hizi tushuhudia na kuona makundi mbalimbali yanayojitoa katika jamaa ya Waislamu ya kisheria. Waweza kuona ni nchi ya Kiislamu iko chini ya kiongozi wa Kiislamu, na pale pale wakajitoa watu wakaunda kundi lao kando na hii jamaa ya Waislamu ya kisheria. Na hawa utawakuta wana fikra zao na wana nidhamu zao tofauti na wana mipangilio yao. Na haya makundi mbalimbali yote yakusanyana katika lengo moja. Ukichunguza vizuri utakuta kuwa haya makundi mbalimbali, hizbu mbalimbali, al-Ikhwanul Muslimun, Hizbu Tahrir, Jamaatu Tabligh na mengineo katika makundi mbalimbali, Ukiangalia kwa makini utakuta kuna kitu kimoja ambacho wahukumu nacho Waislamu, karahatul mujtama' almuslim ash-shar'i, kuchukia mujtama' wa Kiislamu ule wa kisheria ambao wako chini ya kiongozi wao pengine wa nchi, ama wale ambao waishi katika Uislamu ambao Muislamu atakikana aishi nao. والنظر إليه على أنه مجتمع جاهلي, hutizama mujtama wa Kiislamu kuwa ni mujtama wa kijahilia, wakajiona kuwa wao kile walichonacho ndio ni sawa, wataka kuvuta ule mujtama katika yale walionayo. Haya ndiyo malengo, ukiyachunguza makini utayakuta katika haya makundi, hizbu mbalimbali zinazozuka kila siku. Pote ambalo liko katika haki ni moja peke yake, kama alivyoeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, wasataftariqu hadhihi al-umma ila 73 firqa kulluha fi an-nar illa wahida. Popote ambalo liko katika haki ni moja peke yake, la tazalu taifa, ndio ile kundi moja peke yake. Haya mengine yamejitoa katika hili kundi ambalo limesimamia haki, na pote hili halikugawanyika, ni moja peke yake. Kuna watu wasema kuna salafia mutashaddida na kuna salafia mu'tadila. Sasa mimi ni salafia mu'tadila, si wale salafia mutashaddida. Hivi mvigawanyo minkisik kutoka katika mfuko wako, lakini salafia ni ile ile moja. Salafia ni moja, hakuna salafia ya hivi salafia ya vile. Ukitoka katika da'wa salafia wewe ni mubtadi', ukiwacha da'wa salafia waingia katika kundi la bid'a. Hakuna khat ramadi katika njia ya haki, yani bimaana waweza kuketi katika baina ya nyeupe na nyeusi ukawa yako ni rangi ya kijivu. Ni imma kweupe ama kweusi. قالوا حتى يكون الحكم دقيقا فهم في الأغلب يرون هذه النظرة ويعتقدون هذه العقيدة. إلى حكم دقيقة جدا، fahamu kuwa hawa mara nyingi wana mtizamo huu wa kuona kuwa mujtama ni jahiliya, na hawa wazungumza katika vitabu vyao kama kina Sayyid Qutb na wengineo. Kwa hiyo waitakidi itikadi hii, na nyinyi mkitizama Khawarij utawakuta ndivyo wanavyotizama mujtama wa Kiislamu, wawaona watu kuwa wale wako katika jahiliya. Kwa hiyo wao hujitoa mwanzo, wakajiweka kando, wakawa na mambo yao ya kisiri kando, kisha wakanyoshia vidole mujtamaa wa Kiislamu kuwa hao watu wako katika hali ya nini, ya jahiliya. Wa min hadhihi aljamaat, katika makundi miongoni mwa makundi haya jamaatu al-ikhwan al-muslimin wa jamaatu at-tabligh wa hizb at-tahrir. Haya ni baadhi ya makundi kama haya, miongoni mwa makundi potofu ni haya na yako mingi. Aqulu walilasaf, Sheikh Abdul Salam asema, nasema jambo la kusikitisha, yujadu man ja'ala as-salafiyyata hizban kahadhihi al-ahzab, wapo katika wanaojinasibisha na salafia wanaoifanya salafia kuwa ni kundi kama makundi haya mengine. Wayujadu man yas'a ila ja'li as-salafiyya kahadhihi al-ahzab, Wako wanaokwenda mbio katika kutaka kuufanya usalafi kama mfano wa makundi kama haya. Fanahnu nabra'u ila Allah subhanahu wa ta'ala min hadha as-sani' wa na'udhu billahi min sharri hadha al-fa'il. Sisi twajiweka mbali na twajitakasa kutokamana na kitendo kama hiki, twajilinda na Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na shari ya watu kama hawa. Allah tuhifadhi nao na tukinge na shari yao. Bimaana kuna watu ikiwa hukufungamana na wao basi we huwezi kuwa salafi, lazima utufuate sisi. Sisi tunavyoona kuwa hizi ni tuhuma ambazo ahlul bid'ah huwanyoshea masalafi, lakini sasa likipatikana hili kwa baadhi ya masalafi itakuwa ni makosa makubwa. Huwezi kuufunga usalafi kwa mfano kwa watu fulani tu, ukiwa na wao uko nao, kama uko nao tutakuchafua jina wewe mpaka uanguke. Huwezi wewe kumwangusha mtu yoyote, huwezi. Arrafi'ul khafidhu Allah subhanahu wa ta'ala. Kana kwamba hawasomi qul illahumma malikal mulk tu'ti al-mulka man tashaa wa tanzi'u al-mulka mimman tashaa wa tu'izzu man tashaa wa tudhillu man tashaa biyadika al-khair innaka ala kulli shay'in qadir. Hii ni kazi yake Allah subhanahu wa ta'ala, humpa izza anayemtaka na udhalilifu anayemtaka yeye subhanahu wa ta'ala. Kwa yoyote ambaye aufuata huu mfumo akawa mkweli katika kuufuata mfumo, uwe wamjua uwe humjui, ni salafi kule aliko. Si ati kama hunijui mimi basi wewe nani wewe? Wewe nani wewe katika hii da'wa mpaka uwe kama wewe hujulikani basi mtu si salafi. Kama hayuko na wewe kufahamana na wewe si salafi wewe. La, hakuna kitu kama hicho. Bali yoyote ambaye atashikamana na misingi ya da'wa salafia akawa mkweli katika kuifuata hii msingi, hata ikiwa hajulikani, yuko huko vijijini mbali na watu, fahuwa salafiyun, vile itakavyokuwa ni salafi, sio kwa kuwa mpaka ajulikane na mtu fulani. Haya maneno ya watu wa bid'a husema wanajibuku kubwa, wamwandika wanayemtaka wamtia kwenye usalafi na wanayemtaka wamtoa. Si kweli, haya maneno si ya kweli. Na ikiwa wako watu wana tabia kama hizo za kuelekea na mkondo kama huo, sisi twajitenga na wao kabisa, hatuko na usalafi huo. Itakuwa ni kundi kama makundi mengine tu hilo. Na hili lipo hili, na wewe lichunguze katika mujtamaa unaoishi utaliona, hatuwezi kulikataa. Wako baadhi ya watu ambao wana jambo kama hili, kama alivyosema Sheikh Abdul Salam rahimahullahu ta'ala. Na hili ndio alilikataa Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah, ndio kapata watu wengine waparamia bila ya kuelewa maneno Ibn Uthaymeen. Ibn Uthaymeen mwenyewe anasema hawa salafia hawa ndio kidogo wako karibu, lakini hawa hawako sawa, wana matatizo fulani. Hawa wanaokusudiwa ni hawa tunaowazungumza sisi, sio da'wa salafia. Kama mtu arukia maneno hata hayaelewi, akajengea hoja tofauti na ufahamu wa maneno huyu mwanachuoni rahmatullahi ta'ala alayhi. Kwa kile alichokataa Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ni mfano huu. يقول شيخ الإسلام ابن تيمية رحمة الله تعالى عليه: فأما الانتساب الذي يفرق بين المسلمين وفيه خروج عن الجماعة والائتلاف إلى الفرقة وسلوك طريق الابتداع ومفارقة السنة والاتباع، فهذا مما ينهى عنه أو مما ينهى عنه ويأثم فاعله ويخرج بذلك عن طاعة الله ورسوله صلى الله عليه وسلم. شيخ الإسلام رحمه الله سما أما huku kujinasibisha ambako kwafarikisha baina ya Waislamu Kaona hizbu yake wa hizbu yake una hizbu yake, na ndani yake mna kujitoa katika jamaa ya Waislamu, aljamaatul umm, ambao ni manhaj ya salafu salih radwanullahi ta'ala alayhim. Baada akajitoa katika jamaa ya Waislamu na ule umoja wa Waislamu wamekuwa pamoja, yeye akajitoa akasababisha furqa na kufuata njia za uzushi, akawachana na sunna na kumfuata Mtume sallam. Hili ni jambo ambalo lakatazwa na apata dhambi mwenye kulifanya, na kwa kufanya hilo atakuwa ametoka nje ya taa ya Allah na mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Sheikh Abdul Salam asema wallahu azza wa jalla sammana fi kitabihi bil muslimin, na Allah subhanahu wa ta'ala ametuita sisi katika kitabu chake Waislamu. وثبت في مسند الإمام أحمد أن النبي صلى الله عليه وسلم قال من دعا دعوى الجاهلية فهو من جثاء جهنم. Mwenye kulingania katika ulinganizi wa kijahilia, na huu ni katika ulinganizi wa kijahilia hizbia, katika watu ambao watakuwa ndani ya moto wa jahannam, katika watu wa motoni. Qala rajulun ya Rasulullah wa in sama wa salla, hata akifunga na kuswali pia. Qala wa in salla wa sama wa za'ama annahu muslim, hata akisali akifunga na kudai kuwa yeye ni Muislamu. Fad'u bid'awati llahi alladhi sammakum biha almuslimina ibadallah. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuelekeza sisi kuwa tujinasibishe na Uislamu ambao Allah subhanahu wa ta'ala ndio aliyotuita nao, na ndiyo mila ya Ibrahim alayhi salatu wassalam. Na dalili kama hizi baadhi ya wale ambao hawazifahamu sema, waona tumeambiwa tujiite Waislamu, kwa hivyo haifai kujiita salafi, haifai mtu kusema kuwa mimi ni salafi. Sheikh asema wa hadhihi at-tasmiya ay al-muslim, jina hili kujiita mtu Muislamu, kanat fi sadri al-islam, ilikuwa katika mwanzo wa Uislamu. Wala yu'rafu al-intisabu illa lil-islami anadhak, wakati ule ilikuwa hakuna kujinasibisha isipokuwa katika Uislamu. Falamma fashat al-bid'u wantasharat al-ahwa, bid'a zilipoenea, bid'a zikaenea aina mbalimbali. Wattakaa kullu sahibi bid'atin ala al-islam, na kila mzushi akawa aegemea katika mimi Muislamu, mimi Muislamu, mimi Muislamu. Qadari asema ni Muislamu, Rafidhi asema ni Muislamu, Jahmi asema Muislamu. لم يجد سلفنا الصالح بدا من إظهار ألقابهم الشرعية التي تميزوا بها عمن سواهم من المضلين. Hapa ikawa hakuna budi kwa wale wema waliotutangulia
Kudhihirisha majina yao ya kisheria. Kwa majina hayo wakatamayaz na kutofautiana kutokamana na wasiokuwa wao katika wapotofu. Kwa wakadhihirisha alqab na majina tofauti na wale wengine katika ahlul bid'ah na wapotofu ambao wajinasibisha na Uislamu. Fatasammau bil asma'i alwarida fi nusus, wakajiita kwa majina ambayo yamekuja katika nusus. Kwa haya majina si kuwa eti wameyatunga, ni majina ambayo yamekuja katika nusus.
Kaljamaa, kama kwa mfano aljamaa. Na hili ameulizwa Mtume sallam, man hum ya Rasulullah? Qala aljamaa.
Hakusema almuslimun, amesema aljamaa. Jina limethubutu. Walfirqati an-najiya, kaljamaati walfirqati an-najiya. Kwa nini wamejiita alfirqatu an-najiya au wakaitwa ili kundi kwa ni alfirqatu an-najiya? Kwa sababu ya hadithi ya Mtume sallam aliposema kulluha fi an-nar illa wahida. Wa ta'ifati al-mansura, ito ta'ifati al-mansura kwa hadithi ya Mtume sallam, la tazalu ta'ifatun min ummati ala al-haqqi zahirin, kito ta'ifatul mansura. Kama tasammau aidan bima iltazamu bihi min al-amali bis-sunnati allati nabadhaha ghayruhum, kadhalika wakajiita kwa kule kulazimiana kwao na kuitendea sunna ya Mtume sallama ambayo wale wengine waliiwacha, kasalaf, itasalaf wa ahli alhadith, sababu walishikamana hadithi za Mtume sallam, wa ahli alathar wa ahli sunnati wal jamaa. La kushangaza kitu kimoja, hao wanaosema kuwa haifai kujiita salafi ati wao wajiita ahli sunnati wal jamaa. Mbona tena mwajigonga hivi? Hawa hawa manake hili mara nyingi utakuja kuliona ni kwa mahizbi, haifai. Kwa nini nasema haifai? Kwa sababu watu watamjua yeye nani. So masalafi wakijiweka wazi kwa sisi manhaji yetu ni hii, hawa mabwana watafahamika ni akina nani. Kwa hivyo la kufanya ni kuwa tupingeni jamaa hili, kisha wakiulizwa na nyinyi nani, wasema sisi ni ahlu sunnati wal jamaa. Sasa kuna tofauti gani baina ahlu sunnati wal jamaa na as-salafiyun? Ni hao hao al-firqatu an-najia, at-ta'ifatu al-mansura, al-jamaa, ahlu sunnati wal jamaa, as-salafiyun. Haya majina yote yarejelea kwa ahlul hadith, ahlul athar, wote ni hao hao. Kwa wale wema waliotangulia wakajipambanua kutokamana na wapotofu kwa majina haya ya kisheria. Na huyo anayedai kuwa mimi sitaki hili, hawa watu bwana, watu ajabu sana. Kuna mmoja huko nyuma azungumza, asema watu wananiuliza mimi ni nani? Mimi ni salafiyun sunniyun salafiyun athariyun. Kwa kuwa hawatembei katika misingi, wamuona mtu huyo huyo baadaye asema nini? Ukiulizwa dhehebu lako nani, sema mimi Muislamu. Muislamu ni dini, si dhehebu. Ukiulizwa dini yako nani, sema Muislamu. Ukiulizwa dhehebu lako ni lipi, sema mimi dhehebu langu ni kuwafuata wale salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhi. Ndio da'wa salafia. Sasa usema mimi sikubali, mimi Muislamu tu. Takuuliza swali, wewe mshia ama msunni? Mmoja katika ama hili lazima uchague, ima wewe uwe ni mshia ama msunni. Ukisema wewe ni msunni, tayari ushafanya nini? Ushawagawanya Waislamu. Kwa hiyo unaona kuwa hakuna budi isipokuwa kujipambanua. Mtu akwambia sasa Muislamu wewe ni sawa na yule mshia pale. Sema yule njia zake nyingine na mimi njia zangu nyingine. Nani aliyesema na nyote Muislamu? Kwa kuna haja ya kujipambanua, huwezi kulikimbia hili. Mimi msunni, sawa bwana. Sasa wewe ni mtu wa tariqa, msufi, wale watu wa bid'a, au wewe ni mu'tazili au ni ash'ari ama ni nani? La, mimi ni Muislamu nayefuata Qur'ani na Sunna. Kuna mtu ambaye asema afuate Qur'an na Sunna? Hata mshia pia asema afuate Qur'an na Sunna. Lakini tofauti yetu sisi na wao, sisi tuifahamu Qur'an na Sunna kwa ufahamu wale wema waliotangulia. Sasa maelezo haya marefu, waambiwa sikio lako liko wapi? Eti ashika kwa mkono wake wa kulia, sikio lake la kushoto tena kwa juu ya kichwa. Mwaelewa?
Huu ni msemo wa kihadhara unasema hivyo. Galu wen udhunuk, sikio lako liko wapi? Gal hakadha. Kisha akanyosha mkono wake juu hivi akapita juu ya kichwa, kisha akashika sikio lake la kushoto. Si ushike la kulia tu hapa liko karibu na wewe. Sema ili huku, ili huku. Ya nini uende huku? Ana salafi, mubtada wa khabar, intahaina. Ana salafi, mimi Muislamu, nafuata Qur'ani na Sunna kwa ufahamu wa wema waliotangulia. Ndio maana yake ukisema ana salafi, ndio maana yake kwa mimi nafuata Qur'an na Sunna kwa ufahamu wa wema waliotangulia. Na salafia ndiyo ule Uislamu aliokuja nao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa kusema hili jambo la usalafia hakuna, ni kama watakutuambia hakuna Uislamu. Yawezekana mtu kusema hakuna kitu chaitwa Uislamu hapa. Maanake ukisema da'wa salafia ndio ile da'wa aliyokuja nao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukiikanusha ni kuwa ukanusha Uislamu sahihi aliyokuja nao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa ukiulizwa sikio lako liko wapi, shika kwa mkono wako wa kulia sikio lako la kulia tu ili hapa. Usianze falsafa nyingi ukachukua mkono wako ukaupitisha kwa juu ya kichwa ama nyuma ya shingo ukashika sikio lako la kushoto. Ya nini? Ana salafi wantahaina. Na hutaona pote la upotofu isipokuwa hili jambo walikanusha na kulikataa. Ukitaka kumjua mtu mgonjwa, jambo la kwanza tu yatabarra min alintisab ila salafiyya wa ila salaf salih. Vipi mtu yatabarra, yuakataa na kukanusha kabisa na kujitenga kutokamana na kujinasibisha na masahaba? Wewe utakujinasibisha nani wewe? Ama wamkataza mtu haifai wewe. Mtume sallallahu alayhi wasallam amwambia Fatima radhiallahu anha, ni'ma salafu ana laki. Kwa hao waliotutangulia sisi ndio salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhim, tuwaiga wale. Vipi wewe utamwambia mtu leo kuwa haifai? Haifai vipi? Haifai kujinasibisha, atujinasibisha na nani basi? Lakini hawa hawa wakubali Ikhwanul Muslimin, hawa hawa utaona wakubali Hizbut Tahrir, hawa hawa kuna wengine wasema katika makundi yote mimi naona kuwa kundi la tabligh ndio liko kwenye haki. Wewe ukupewa kadi za red card na yellow card, eh? Wa manake mwawapa masalafi malaqab kama hayo, kwa mmepewa kadi nyinyi, marefari nyinyi bwana. Mifano yao manake ni michezo michezo tu, lakini wao hawakupewa wakizungumza maneno kama haya. Halali kabisa kwao kuzungumza maneno kama haya, haramu kwa masalafi kusema hii ndiyo haki, ni wajibu watu waifuate. Wa inma atharu hadhihi al-alqaba wa tasammau biha li'idalin kathira, kuna sababu nyingi sana zilizowapelekea wao kuchagua majina kama haya na kujiita majina kama haya. ذكر بعضها فضيلة الشيخ بكر ابن عبد الله أبو زيد حفظه الله رحمه الله تعالى، والمؤلف رحمه الله في كتابه العظيم النفيس حكم الانتماء إلى الفرق والأحزاب والجماعات الإسلامية، كتاب نفيس جدا كزور سان، حكم الانتماء. شيخ بكر أبو زيد رحمه الله katika hayat kibar alulama na si maasum, aliteleza katika suala la kumtetea Sayyid Qutb rahmatullahi alayhi. Alipotumiwa kitabu na Sheikh Rabi' hafidhahullah, Adwa'un Islamiyya ala aqidati Sayyid Qutb wa fikrihi, akamwandikia barua Sheikh Rabi' alipompelekea kile kitabu asome, fikiri afanye takdim, akamwandikia barua kama yuwakanusha yale aliyoandika kuwa si sawa katika kile kitabu bila ya ushahidi. Ile barua hawa jamani majambazi au mahizbi sijui wameitoa vipi, Allahu a'lam. Lakini Sheikh Bakar rahimahullah kama alivyoeleza Sheikh Rabi' Kwa alipomuuliza hii barua imetokaje nje, asema mimi sijui. Jamaa waweza kuingia kwenye ofisi ya mtu akatoa kitu akaenda nacho. Almuhimu akaitengeneza kwenye risala. Mimi nilikuwa nayo risala, si nilipoteza wapi. Wakaita ar-risalatu adh-dhahabiyya, risala ya dhahabu. Yani aandikiwa nani? Sheikh Rabi'. Walifurahi sana mahizbi, walifurahi sana. Tayeb, ile risala wakaieneza mpaka huku Kenya pia tukaganyiziwa sisi tukiwa wanafunzi. Nakumbuka kuna bwana mmoja alikuja akatuletea akatupa. Na Sheikh Bakar Abu Zaid wakamuita Ibn al-Qayyim wa asrihi, Ibn al-Qayyim wa asrihi. Na jamaa watu wa ajabu sana, waweza kumnyenyua mtu mpaka wakamfikisha mahali pa ajabu. Lakini hawa hawa waambie sasa kuna kitabu kizuri cha Sheikh Bakar Abu Zaid chaitwa Hukmul Intima, hebu kisomeni hicho mfuate, maana ndani amewatandika kweli kweli. Sheikh Rabi' akaandika kitabu, na nendeni mkasome vitabu vyote vinavyotajia, Adwa'un Islamiyya ala aqidati Sayyid Qutb wa fikrihi. Pale ndio nafikiri kama sikukosea kitabu cha kwanza Sheikh Rabi' alichoandika katika kueleza matatizo alionayo Sayyid Qutb haswa ya kiakida katika vitabu vyake. Na wallahi ma dhalamahu, nenda kapitie kile kitabu tizama, utakuta yale yale ambayo alikuwa pale yapo katika vitabu vyake. Ilipotoka hiyo ar-risalatu adh-dhahabiyya, Sheikh Rabi' akaandika al-hadd al-fasil baina al-haqq wal-batil. Nenda kasome na hicho uangalie alivyopambanua na kuirudi ile barua aliandikiwa. Lakini pamoja na haya Sheikh Rabi' alibaki na ihtiram kwa Sheikh Bakar Abu Zaid rahmatullahi ta'ala alayhi. Na hii pia kuna audio utamsikia Sheikh Rabi' asema mimi sijasema kuwa ni mubtadi', lakini katika hili amekosea, na akamrudi. Jazahullahu khairan. Vyote vitabu nenda kasome utapata faida kubwa sana. Na Sheikh Rabi' ana vitabu vingi vya rudud ilmiya, raddi za nguvu sana katika kubainisha haki. Ikiwa waweza mwanafunzi, kisikupite kitabu cha Sheikh Rabi' chochote isipokuwa kisome mwanzo mpaka mwisho, maliza. Biidhnillahi ta'ala utakuwa na ufahamu mkubwa wa manhaju salaf na utapata faida kubwa sana za kielimu katika vitabu kama hivi. Almuhim, biidhnillahi ta'ala katika kikao kitakachokuja tutaeleza zile sababu ambazo zimepelekea ahlu sunnati wal jamaa kujiita majina haya kama alivyotaja Sheikh Bakar Abu Zaid rahimahullahu ta'ala. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.
أقول لك إن دعوة الحق مهما حوربت فهي منصورة. أبشر، والله لو كانت من وراء جدار، بل كانت في صخرة صماء لا ترى سماء ولا ماء ولا يدخلها هواء، لأنفذها الله رب العالمين بعز عزيز وذل ذليل حتى تبلغ ما أراد الله لها أن تبلغ. والله هو المبلغ عن أهل السنة. أفيحارب الحق بالباطل؟